Okay, swali langu nataka kuulize ni kuhusiana na magonjwa ya mlipuko ambayo yanajulikana na gonjwa linalotishia vijana sana kubwa ni ukimwi. Sure kabisa kila mtu anaamini hicho.
Mhm.
Wewe mara mwisho kupima ukimwi lini?
Mm. For sure, mara mwisho sijawahi kabisa kupima ukimwi.
Hujawahi kabisa. Kwa nini?
Najiamini kwa sababu natumia njia salama.
Tumia njia salama kwenye mazingira yako.
Yeah.
Kuna vitu vyenye ncha ambavyo vinaambukiza ukimwi na zenyewe sio njia salama ambayo
Hapana. Yaani vitu kuongelea vitu vyenye ncha, sijui kama nyembe, sijui sindano, siwezi kushare.
Huwezi kushare.
Ya maanake.
Unaweza ukakanyaga njiani.
Sasa si ndio mpaka hapo nikanyange naenda hospitali kupima.
Sawa, are you ready kupima?
Yeah, niko ready kupima.
Even now. Hapa tulipo.
Yeah, even now. Yeah.
Toa vitu. Ila sikia nikwambie kitu kimoja. Kabla ya yote, kabla wakati anaandaa vitu, ikitokea una ukimwi utachukua hatua gani?
Nitatumia tu dozi. Nikishatumia dozi nitaendelea nani na wengine watumie.
Wewe ni dini gani?
Mi Mkristo.
Yesu si alikufa msalabani kwa ajili yetu.
Poa. Mm.
Sasa hivi wewe tukikwambia ujitoe kwa ajili ya vijana wenzako ambao hawajaambukizwa kwa ajili ya kuelimisha, are you ready?
Mm.
Yaani kama hapa chuoni sasa hivi usimame, unaitwa nani?
Yeah, niko tayari. Naitwa Messi.
Messi. Jamani Messi, kijana mwenzenu niliambukizwa na maradhi na magonjwa ya ukimwi. Naomba vijana wenzangu tufuate 1 2 3. Are you ready?
Yeah, niko tayari.
Kujitoa. Kwa sasa hivi ukawaambia vijana wenzako, jamani, mimi nina ukimwi, naomba tufuate njia 1 2 3, tufanye njia moja.
Mm.
Unawaambia mimi mwenyewe nilikuwa najiamini lakini nikakutana na mkaka fulani.
Yeah, niko tayari. Yaani niko tayari.
Are you ready? Kwa kila kitu.
Kila kitu nipo tayari.
Okay, na ukipata ukimwi utawezaje kumwambia mtu wako unayempenda ambaye ni mchumba wako au ni mume wako?
Mm. Kwanza kama nikiona naye nitakuwa nao.
Achana na hizo. Yaani usiamini hivyo, ujue. Huwezi jua sana leo kuna kitu kinaitwa blood group.
Yeah. Nitamwambia direct.
Utamwambia direct, baby nina ukimwi.
Nee, kama imeathirika. Yeah, of course. Sasa kwa nini mfiche?
Alafu akikuacha uone kama utakuwa na stress mbili ya ukimwi na
Basi, kwani shida ni? No. Siwezi kuwa na stress kwa sababu ya kuachika. Kuna maisha baada ya kuachika.
Sawa.
Mm.
Unashauri nini vijana kuhusu ukimwi?
Cha msingi tu wawe makini, watumie njia salama katika mahusiano yao, hivyo tu.
Okay.
Then,
Okay, nataka nikuulize swali moja la changamoto. Mimi nikiwa na mchumba wangu naweza kumuita wife material naye akaniita husband material, kwa maana kama tunaelekea kuoana.
mm, mm, mm.
Je, mtu ambaye hafai kwa Kiingereza tunamuitaje?
Kwa Kiingereza mtu ambaye hafai kuwa
Anayefaa ni wife material na husband material. Ambaye hafai kwa Kiingereza tunamuitaje?
sijui bana.
Unajua?
Mm.
Unaweza kutusaidia? Kakataa. Okay, asante kwa ushirikiano wako.